Masikini eti hatumiliki magari. Tukitembea gari kahongwa. Lakini wakitembea ya kwao wameajaza kwenye maegesho ya magari majumbani kwao, wao wana pesa, sisi ndo masikini.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ndugu zangu wa Usa River, wote ni mashahidi, siasa ya upinzani haijawahi kuwa siasa nyepesi, wala halijawahi kuwa jambo jepesi katika historia ya nchi yetu. Huko tulikotoka tuliijenga taasisi kubwa, tuliamini tuna ndoto za kuwa na taasisi kubwa itakayoweza kukabiliana na Chama cha Mapinduzi kwa namna yoyote ile. Huko tulikotoka tuliwekeza nguvu, tuliwekeza akili, tuliwekeza maarifa, tukiamini Watanzania wanahitaji mabadiliko na lazima tushirikiane kujenga taasisi kubwa itakayokuwa tayari kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tulifanya kazi hiyo kwa ari kubwa sana. Tulifanya kazi hiyo kwa imani kubwa sana. Tulifanya kazi hiyo kwa uaminifu, kwa upendo, kwa ujasiri na kwa wivu mkubwa sana. Tukiamini jambo moja tu: Tanzania hii inahitaji mabadiliko, na mabadiliko hayo tutayapata kwa kuhakikisha tunakuwa na taasisi imara itakayoweza kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Safari yetu hiyo ikaanza kuingia mawimbi. Safari yetu hiyo tukaanza kujikwaa, na kujikwaa kulianza pale ambapo tulipoona hekima na busara sio jambo la msingi katika siasa. Mihemko ikaanza kutawala akili zetu, kwamba sasa ni suala la mihemko, sio suala tena la akili. Chama tulichokiongoza kwa akili, chama tulichokiongoza kwa tahadhari kubwa, chama tulichokiongoza kwa kuhakikisha kwamba kinaendelea kuwa kimoja, kinaendelea kuwa chenye nguvu, kinaendelea kuwa imara kuwapigania Watanzania, tukajikwaa. Tukaanza kusingiziana. Ujanja ukawa ni kusemana wenyewe kwa wenyewe. Tukaanza kuokota ajenda za uongo za CCM, tukaanza kunyosheana vidole, tukajikwaa. Na naomba mnielewe watu wa Usa River, safari ile tumefika mahala mawimbi yakawa makubwa yaliyotokana na mihemko kuanza kutawala akili zetu. Tukaanza kuona akili hazina maana. Ujasiri ni kuanza kunangana, kuanza kusemana, kuanza kutukanana, kuanza kufedheheshana, kuanza kudhalilishana. Huo ndo ukawa ujasiri. Na watu wa Usa River najua ni wajanja. Mnaona matusi, mnaona kejeli, mnaona fedheha, mnaona kudhalilishana. Huko ndo kukawa ujanja. Tukafika mahala tukazidi sasa, tunaanza kujadili suala la uchaguzi. Kwa sababu ya muda nitakwenda haraka haraka. Tunajadili uchaguzi, hatutaki kuweka akili, tunataka kuweka mihemko na sifa, kwamba nikisema hivi basi watu watapiga makofi, nikisema lile watu watapiga makofi. Hatuangalii mustakabali wa taasisi, hatuiangalii taasisi leo, hatuiangalii taasisi kesho. Mihemko imetawala akili. Tutafika mahali tunaulizana, ndugu zetu, sasa hatushiriki uchaguzi, tunaweza? Oh, hatuwezi, tutajua tukifika. Tukifika wapi? Okay, tunakwenda mara baada ya uchaguzi, tunafanya nini? Mara baada ya uchaguzi, Watanzania hawa nani atawasemea? Mara baada ya uchaguzi, sikio mbadala, jicho mbadala, akili mbadala ya Watanzania ni nini? Nyie twendeni tu, tutafika, Mungu atatuvusha. Huyu Mungu huyu asiyetaka tutumie akili ni Mungu gani? Dhoruba iliyotokea, sisi wengine tukasema hapana. Tukasema hapana kwa sababu tunazizuia akili zetu zisitawaliwe na mihemko.
Tunazizuia akili zetu zisijae sifa za kuja kusema mbele ya watu tupigiwe makofi, huku viongozi tukijua hatuna namna yoyote ya kuwasaidia Watanzania hao. Tukakataa. Ndio sababu tukasema jamani, tuachane tu kwa amani. Mabadiliko ya fikra haijawahi kuwa dhambi kwenye maisha. Kama fikra zenu ni hizi, fikra zetu ni hizi, basi tuachane. Tukaamua kwenda Chauma. Nako ikawa nongwa. Tukiwaambia ndani mnasema sisi ni wabaya, sisi ni wasaliti. Tukiwashauri ndani mnasema nyewe mmeshashindwa, tuachieni utawala, sasa chama tunakiongoza sisi. Tukiwaambia tukutane hamtaki. Tukiwaambia fanyeni hivi hamtaki. Sasa tumeamua kutoka tena, bado maneno mnayasikia, sio kwamba hamyasikii, kwamba tumeona basi sisi akili zetu, fikra zetu tukazitekeleza kwengine, bado imekuwa nongwa. Kila wanakopita Chauma, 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 Chauma. Sasa hivi adui yao sio tena CCM, ni Chauma mwanzo mpaka mwisho, asubuhi mpaka mwisho, matusi, kejeli, fedheha, kudhalilishana. Hiyo sio taasisi tuliyoijenga. Hiyo sio taasisi ambao wengine tuliamua kuacha maisha mengine kufanya maisha ya siasa. Na tunawauliza ndugu zetu, kwani tatizo ni nini? Kama ingekuwa kutofautiana mawazo ni dhambi, leo hata upinzani usingekuwepo. Muasisi wa chama kile tulikotoka ni Mzee Mtei. Chimbuko la Chadema ni kukinzana ama kupingana kifalsafa kati ya Mzee Mtei wakati huo akiwa waziri wa fedha na Mwalimu Nyerere. Mzee Mtei alianzisha vuguvugu la mageuzi akitaka kutekeleza mawazo yake mbadala ya namna ya kuendesha nchi kwenye eneo la kiuchumi. Akafanikiwa. Leo tulipo kwenye mageuzi haya ni matokeo ya kutofautiana kwa fikra miaka hiyo ya watu, haikuwa dhambi. Lakini kutofautiana kifikra leo hii ni dhambi kubwa sana. Kwamba wewe lazima usikilize tunachosema, wewe lazima ufuate tunachosema. Hiyo haiwezi kuwa haki, hiyo haiwezi kuwa jambo linalokubalika kwa watu wenye akili, kwa watu wanaojitambua. Ndugu zangu, Chauma tutakwenda kwenye uchaguzi. Na tutakwenda kwenye uchaguzi kwa sababu chama hiki hatujawahi kwenda kwa Watanzania tukawajaza hofu. Mimi nimehutubia mara nyingi Arusha. Sijawahi kuja Arusha kuwaambia wana Arusha muwe na hofu. Sijawahi kuja Arusha nikawaambia wana Arusha muogope. Sijawahi kuja Arusha nikawaambia wana Arusha CCM wanaua, CCM wabaya, waogopeni. Mara zote tukizungumza tumekuwa tukiwajengea Watanzania ujasiri, tukiwajengea Watanzania uelewa, tukiwajengea Watanzania ufahamu juu ya haki zao na wajibu wa kukomaa na kusimamia haki zao. Hatujaanza leo. Tulifanya uchaguzi hapa mwaka 2000 na ngapi ilikuwa? Uchaguzi wa Dogo Janja na Sari hapa 2012. Tulifanya uchaguzi mdogo hapa. Tulishinda. Hivi tulishinda kwa sababu kulikuwa na sheria nzuri? Na waulize watu wa USA, tulishinda kwa sababu kulikuwa na sheria nzuri? Tulishinda kwa sababu kulikuwa na katiba mpya? Tulishinda kwa sababu mkurugenzi alikuwa wa upinzani? Tulishinda kwa sababu tuliwajengea ujasiri watu wa Arumeru, mkasimama, mkapigana, wenye ulemavu wakaachwa walemavu, waliopoteza uhai walipoteza uhai, lakini haki ya kuongozwa na mbunge mlioitaka mliipata. Hiyo ndiyo taasisi tuliyoijenga. Hiyo ndo dhamira tuliyokuwa nayo wakati wote. Sio dhamira ya hofu. Sio dhamira ya hofu. Leo hii hofu tunaojazana inatoka wapi? Siri ya hofu hiyo kujazana ni nini? Kwamba watu tusiende kwenye uchaguzi mpaka sheria zibadilishwe. Na watu wanatumia umashuhuri wao, wanatumia umaarufu wao, wanatumia kwa watu kukubali kuwasikiliza, kuwadanganya. Hawawaelezi ukweli, wanawadanganya. Na wazungu wanasema muda ni mwalimu mzuri sana. Mimi nimekuwa nikiwaambia watu, leo wanatubeza, Lakini iko siku watakuja kutupigia magoti kutuambia jamani, tufanyeni kazi pamoja, wenzetu mliona mbali. Ninawaambia ipo siku CHAUMMA itakimbiliwa na kila mmoja na watu watayaona maono yetu. Unawaachia CCM kwa kipi? Unawaachia CCM kwa lipi? Nimetoka huko mikoani, tumeanzia Mwanza, tumekwenda Mara, tumekwenda zetu Simiyu, tumekwenda Geita, tumekwenda Shinyanga, tumekwenda Kagera, tumekwenda Kigoma, tumekwenda Katavi. Jana tulikuwa Tabora, leo tumeanza kaskazini. Ninawaeleza Watanzania, hii CCM hii na watu wa Arusha hamjui, huko nilikotoka niliwapa mfano wa Maalim Seif. Maalim Seif, wengine mnamsoma, wengine mnamsikia, wengine labda mumjui. Ni gwiji la siasa za Zanzibar. Akikohoa Wazanzibari wote tunamuuliza, vipi mzee, tukakuletea dawa gani? Akisimama wote tumesimama, akitembea wote tunatembea. Mtu ambaye CCM alimshindwa akiwa ndani ya CCM na wakamshindwa miaka yote akiwa upinzani mpaka anaaga dunia. Mungu amlaze mahala pema huko aliko. Maalim Seif ameshinda 95, ameshinda 2000, ameshinda 2005, ameshinda 2010, akaja akashinda 2015. Ushindi wa 2015 ulikuwa dhahiri. Maalim Seif alifanikiwa kukusanya kura zote za matokeo ya uchaguzi nchi nzima. Fundisho alilolipata miaka 20, uzoefu aliopata miaka 20, akili aliyoitumia kubwa kupambana na CCM kwa miaka 20 ikamlipa kwa kuziba mianya yote ya wizi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waliishiwa mbinu zote 2015. Hawakuwa na ujanja. Maalim akawaambia nina kura zote hapa na nina matokeo yote ya nchi nzima. Kura zangu ni hizi, za CCM ni hizi. Tume tangazeni. Tume wakichungulia wanaona ni kweli anazosema Maalim na walizonazo wao ni zile zile. Wanaulizana kafanikiwaje? Vituo vilivyokuwa vimejaa polisi, vimejaa jeshi, hiliba zote zilizofanyika, lakini alitumia akili, sio nguvu. Wakaamua kufuta uchaguzi. Walivyofuta uchaguzi, ndugu zangu, Maalim akakataa kushiriki uchaguzi. Wakasema uchaguzi unarudiwa. Maalim Seif akakataa kushiriki uchaguzi. CCM akamwambia, unatuambiaje? 95 umetusumbua, tumekosa tiba ya kwako. 2000 umetusumbua, tumekosa tiba ya kwako. 2005, 2010, 2015, leo unatuambia hushiriki uchaguzi? Tutakuonesha. Tutakuonesha. Uchaguzi ukafanyika. Maalim huyu ambaye Pemba humkuti CCM, Pemba yote, majimbo yote, kata zote humkuti CCM tangu 95. Maalim anasomba vyote, na akija Unguja anasomba nusu ya Unguja au robo ya Unguja. Maalim Seif akaacha kushiriki uchaguzi 2015 akiwa ndo kiongozi mkuu wa upinzani na akiongoza chama kikuu cha upinzani Zanzibar. CCM akamwambia tutakuonesha, si hutaki uchaguzi, subiri. Uchaguzi ukafanyika, watu wakaenda kupiga kura, matokeo yakatangazwa. Maalim anauliza, jamani, matokeo tayari? Anaambiwa ndio mzee. Yakoje? Anaambiwa wamesomba kila kitu. Nini? Wamesomba kila kitu mpaka kijijini kwako ulikozaliwa, ukakulia, ukaolea, eti CCM nako wameshinda. Matatizo ya kisiasa Zanzibar yaliongezeka mara 10 ya matatizo yaliyokuwa mwanzoni kwa chama kikuu cha upinzani Zanzibar kususia uchaguzi. Na haya wakija hawawaambii, hawawaelezi madhara yake, na wala hawawaambii watafanya nini. Matokeo yake baada ya kushinda, bunge la Zanzibar sasa lina CCM peke yake. Lina CCM peke yake. Ndio wakaanza eti kuulizana, oh jamani, si wanataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi hawa? Haya tufanyeni. Miaka yote wamekataa, wako CCM peke yao bungeni, Bunge la Zanzibar, sio hili la Dodoma, la Zanzibar, ndo akakubali kufanya mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi. Kilichotokea ni nini? Zile sheria afadhali zile za mwanzoni zilikuwa na nafuu kuliko hizo mpya zilizotungwa, wakasema ni sheria mpya zilizotungwa na bunge. Moja kati ya mambo walioyaingiza CCM kwenye sheria ya uchaguzi ni kupiga kura mara mbili. Watu wa Usa River hamjui. Zanzibar kura zinapigwa mara mbili. Kama uchaguzi ni tarehe 26, kuna kura zinaitwa za awali zinapigwa tarehe 25. Hiyo ni sheria. Sheria iliyotungwa na bunge la CCM baada ya Maalim Seif na chama kikuu cha upinzani Zanzibar kususia uchaguzi. Wanaopiga siku ya mapema ni nani? Polisi, watumishi wa tume, watumishi wa serikali na wale wote watakaokuwa na majukumu maalum kwenye uchaguzi mkuu siku ya pili. Wanapiga kura leo. Zikishakupigwa zile eti hazihesabiwi, zinahifadhiwa mahali. Halafu siku ya pili tarehe 26 sasa, ambayo ndo siku rasmi ya kupiga kura, ndo anakuja kupiga raia wa kawaida. Wakimaliza kupiga raia wa kawaida, mwenyekiti wa tume ndo anauliza, yahe, kuna na zile za jana, haleteni tuhesabu. Sijui mnanielewa watu wa Usa River? Mnanielewa? Mmenielewa? Yaani Zanzibar tunapiga kura siku mbili tofauti. Kuna wanaopiga leo halafu kura zinahifadhiwa, na kuna wanaopiga kesho ambao ndo raia wa kawaida. Halafu zile za jana hazihesabiwi, zinasubiri kuhesabiwa siku ya pili yake. Wananchi raia wa kawaida wakisha kupiga kura, ndo mwenyekiti wa tume anasema haya, he, kuna zile zilizopigwa jana hazileteni sasa tuhesabu. CCM hao. CCM. Kosa lilianzia wapi? Chama kikuu cha upinzani kuacha kushiriki uchaguzi. Matokeo yake sheria ile inatusumbua mpaka leo. Asante bwana msaidizi wa rubani, unaona anaambia bwana muda. Sawa bwana, tunamalizia malizia, mwambie andae chombo tu. Tunamalizia hapa. Athari ya pili iliyopatikana Zanzibar kwa Maalim Seif kutoshiriki uchaguzi. Pemba niliyowaambia ilikuwa haina mwana CCM. Hatimaye wakawa na wabunge wa CCM. Wabunge wale wakawa na familia zao. Ameshakuwa mbunge, kuna msiba anakwenda kusaidia kila kitu, kuna harusi anakwenda kusaidia kila kitu, kuna mtu anaumwa ana mtu wa Pemba anampeleka Muhimbili, yes mbunge anakwenda anatibiwa. Watu wakaanza kuulizana, mbona CCM nao wanatusaidia saidia? Matokeo yake watu wakaanza kujenga mapenzi na CCM. CCM iliyokuwa haina Pemba iliyokuwa haina CCM ikaanza kupata wanachama kindakindaki wa CCM waliotokana na wabunge hewa waliotangazwa na Chama cha Mapinduzi baada ya chama kikuu cha upinzani kuacha kushiriki uchaguzi. Ndugu zangu, sumu haipimwi kwa kuonjwa. Ubora wa sumu haujaribiwi kwa kuonja. Hatupaswi kuiachia Chama cha Mapinduzi. Hatupaswi kuacha kushiriki uchaguzi kwa namna yoyote ile, haiwezekani. Hawa watu acha tuendelee kupambana nao. Kinachohitajika ni akili kubwa, kinachohitajika ni maarifa. Kama tumeshindwa kufikiri, tusiwadanganye Watanzania, tusiwarubuni Watanzania, tusiwalaghai Watanzania. Leo CCM tupo wapinzani, lakini bado wanayafanya mambo ya ajabu. Fikiria CCM akae bila kuwa na mpinzani yoyote, hali itakuwaje? Ninawaomba sana, kama ni vipigo tumeshapigwa sana, kama ni maumivu tumeshayabeba sana. Safari ya mwisho hii ndo tunaelezana turudi nyuma, kuna jambo gani? Na leo wengine hawana aibu, wanazunguka huko wanawaambia Watanzania, uchaguzi ujao msiwachague vyama vya upinzani. Yaani tafsiri yake wanawaambia Watanzania kachagueni CCM, kwamba leo CCM ni bora zaidi. Hutaki kutupeleka kwenye uchaguzi na unazunguka unatuambia tuchague CCM. Tukuelewe vipi? Nawaomba sana ndugu zangu, twendeni kwenye uchaguzi. Chauma tutawaletea wagombea wa udiwani, Chauma tutawaletea wagombea wa ubunge, Chauma tutawaletea mgombea wa urais.
Wanapiga kelele nchi nzima, wamehongwa, wamehongwa. Magari mawili tu yanatoa roho ambayo tumesaidiwa na mdau wetu wa Arusha. Haya magari tumepewa na mtu wa Arusha hapa. Hayo hapo, chukueni namba hizo. Muone hayo magari kama ni ya Ikulu. Wanawaambia magari ya Ikulu waite. Tumesaidiwa hapa Arusha hayo. Wanaambia mnaona anazunguka. Haya, liko hili, liko na lile. Tumesaidiwa na mtu Arusha hapa. Tunachangia mafuta hapa. Wanazunguka wanawadanganya. Gari nyingine leo toka nyeusi hapa za kwetu wenyewe. Yaani kwamba leo wanatufanya masikini eti hatumiliki magari. Tukitembea gari kahongwa. Lakini wakitembea ya kwao wameajaza kwenye maegesho ya magari majumbani kwao. Wao wana pesa, sisi ndo masikini. Magari hayo hapo Arusha, pigeni picha namba hizo. Mnaoambiwa magari tumehongwa, hayo hapo. Tumeyachukua, tumeweka nembo zetu, roho zimewatoka. Ni akili tu. Wao hawawezi kufanya, wanafikiri na sisi hatuwezi kufanya. Tunawaomba sana watu wa Arusha, jiandaeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Tutawaletea wagombea wa udiwani, tutawaletea wagombea ubunge, tuungeni mkono. Ni dhambi kubwa kuiacha CCM ipite bila kupingwa. Leo tunaweza tusielewane, lakini ninawaambia mtasema alisimama Mzanzibari mmoja USA akatuambia madhara ya kuiacha CCM peke yake. Mtakuja kuniambia nchi hii uchaguzi unauzuiaje? Hivi kabisa Raila Odinga mnamjua nyinyi, ambaye akisema kesho hatuendi makazini, Wakenya hawaendi makazini. Wakisema daladala zisitembee, daladala hazitembei. Lini alisema anasusia uchaguzi? Lini alisema sasa Wakenya msiende kupiga kura? Lini? Anajua madhara yake. Chama gani cha siasa Afrika kimefanikiwa baada ya kuacha kushiriki uchaguzi mkuu? Kipi? Wanakwenda kuua taasisi iliyojengwa kwa maumivu makubwa na watu, kwa ubinafsi wao, kwa roho mbaya zao, kwa viburi vyao. Ndugu zangu Arusha, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Ninawaombeni sana kwa sababu ya muda. Twendeni tukashiriki uchaguzi, tusiogope. Kama kupigwa tupigwe, kama kuvunjwa tuvunjwe, kama kuuawa tuuawe, basi watuue sote, halafu tuseme wamebaki wao peke yao. Lakini asibakie mmoja mwenye nguvu na akili timamu akaogopa kurudi nyuma kwenye mapambano. Hakuna mtu anayeshinda nje ya mapambano. Tutashinda tukiwa ndani ya viunga vya mapambano. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.